Bwana, what's popping sasa hivi ni kwamba mchezaji maarufu na hodari kabisa wa mpira Cristiano Ronaldo ambaye anachezea klabu ya Manchester United ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepoteza mtoto wake wa kiume ama wamepoteza mtoto wake wa kiume. Sasa Cristiano na mpenzi wake Georgina Rodriguez walikuwa wametangaza kwamba wanatarajia kupata watoto mapacha. Walikuwa wametangaza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mtoto mmoja ambao ni mtoto wa kiume ameaga dunia baada tu ya kuzaliwa. Sasa Cristiano ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na nanukuu, "It is with our deepest sadness we have to announce that our baby boy has passed away. It is the greatest pain that any parents can feel. Only the birth of our baby girl gives us the strength to live this moment with some hope and happiness. We would like to thank the doctors and nurses for all the expert care and support. We were all devastated at this loss and we kindly ask for privacy at this very difficult time. Our baby boy, you are our angel. We will always love you." Sasa Cristiano Ronaldo na Georgina Rodriguez walipatana mwaka wa 2016 na kama walivyokuwa wanatarajia, huyu angekuwa ni mtoto wake wa tatu kama angezaliwa mapacha baada ya kupata mtoto wao wa kwanza na Georgina pale mwaka wa 2017 ambao mtoto mwenyewe anaitwa Alana. Kwa hiyo kama hao mapacha wote wangesurvive, basi wangekuwa na watoto watatu pamoja na Georgina kama mpenzi wake. Sasa sisi kama wana Whip TV tunawapa pole, and that's what's popping.